Assalamu alaikum warahmatullahi kadhalika, karibu katika chaneli yetu Sheikh Al Habibi Yahya kutokea Tanzania. Ndugu zangu wote, bila ya shaka natumai kwamba mtakuwa ni wazima bukhari wa afya, na wale wenye maradhi Mwenyezi Mungu aweze kuwaponya maradhi yao. Darasa la leo tutazungumzia kuhusiana na nguvu za jini na utawala wake. Moja kwa moja, kama wewe ni mfuatiliaji wa chaneli hii, si hajabu au hakuna haja tukianza kuzungumzia jini ni nani na kadhalika, lakini kwa ufupi kwamba jini ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Mungu. Jini na binadamu wote ni viumbe. Binadamu ni kiumbe na jini ni kiumbe. Tofauti ya binadamu na jini ipo katika maumbile, namna ya kuishi, vile watu wanakula na majini wanakula. Yaani tofauti ipo katika miamalati, miamala ya kimaisha, kuoa, kuvaa, kulala, kutekeleza majukumu ya kazi, kutafuta pesa. Yani jini ana utafutaji wake, mwanadamu ana utafutaji wake wa riziki. Lakini lengo na makusudio kutoa video hii ni kuweza kujua je, jini ana nguvu kiasi gani katika ukomo wake, lakini na utawala wake. Ana utawala gani? Nguvu za jini na utawala wake, ama utawala wa jini na nguvu zake. Ndugu zanguni, la mwanzo kabisa, utawala wa jini huwezi kuufananisha na utawala wa mwanadamu. Jini ana utawala wake tena mkubwa kupita utawala wa mwanadamu. Sijui mnifahamu uzuri. Naam, alhamdulillah. Jini kina kikubwa kinachomsaidia au vitu ambavyo vikubwa vinamsaidia kuweza kutekeleza majukumu yake yakawa tofauti na mwanadamu. Why jini ana uwezo wa kutekeleza majukumu yake tofauti na mwanadamu? Kuna vitu vikuu vitatu vinamsaidia jini. Ndio maana amekuwa sasa ni kama genius, sasa ni kama anatutisha, au kazi zote ngumu tunawatumia majini kwa kazi kutekeleza mambo makubwa makubwa katika dunia. Why tuwatumie majini? Majini wametuzidi vitu vitatu vikubwa au vikuu. Vitu hivi ndio vinavyowapa jeuri, vitu hivi ndio vinavyowapa nguvu na mamlaka makubwa katika huu ulimwengu, na wakaweza kufanya lolote lile miongoni mwa mambo ambayo sisi wanadamu hatuwezi kuyafanya kwa namna moja ama nyingine. La mwanzo, Sheikh, majini wamepewa elimu. Majini wamepewa elimu. Na hili hata Mwenyezi Mungu pia ulisupport kwa majini kawapa elimu. Majini kawapa elimu. Majini wana elimu. Na elimu yao inatokana na umri wao mwingi wa kuishi katika huu ulimwengu. Yaani kwa sababu wameishi umri mwingi au wamepata nafasi, utakuta jini anaishi miaka mingi. Na sisi tunaamini kuishi kwingi kuona mengi. Hasa ujikuta mpaka wewe unakuja leo kumuita ukamtuma kazi yako, ameishi miaka 600, 700. Wewe tu leo umeishi miaka 40, 50, 20, 30, 50, 60, lakini unajua mambo mengi katika huu ulimwengu. Je, yeye ambaye ameishi miaka 600, 700 kakutana na mengi ya kuhuzunisha, ya kufurahisha. Kwa hiyo la mwanzo, majini wametuzidi sisi ilmu. Wana ilmu. Lakini la pili, majini ambacho kinachowapa nguvu na jeuri na uwezo wakafanya makubwa katika huu ulimwengu pasina sisi. Jini kwanza ina muhimu kwanza hii nukta ya elimu nizungumze. Naposema elimu namaanisha nini? Naposema elimu namaanisha hata lugha. Jini anaweza akaelewa lugha zote ulimwenguni. Lugha zote ulimwenguni anazijua. Jini ana elimu ya kufika sehemu haraka haraka pasi na kutumia usafiri wa ndege wala usafiri wa nini. Jini manake anaweza akasafiri na upepo. Akaamua sasa nataka nifike Marekani au nifike South Africa, akasafiri na upepo tu akafika. Na ndio maana watu wema na watu pia wabaya huweza kumtumia jini katika kufikisha wema wao kwa wale watu wema, lakini wabaya humtumia jini kufikisha madhara au kufikisha ubaya wao kwa wakati. Mtu yuko Mbeya au mtu yupo Nairobi au yuko Mombasa, unataka umfikishie kitu kimkute cha kibaya, umtumie la kumtumia, umpe la kumpa. Ibidi upande basi au upande ndege. Au mimi nitoke hapa Dar es Salaam niende Zanzibar nikampelekee mtu uchawi? Hapana. Isipokuwa ndo tunamtumia jini kumfikishia yale madhara.
Ambapo jini unamwekea masharti kwamba nataka baada ya dakika 2 umeshafika, limemkuta la kumkuta, na kweli linamfika kwa uwezo wa Mungu, linamfika kabisa. Haya yapo, si urongo, linamfika. Kwa hiyo nini kinachowezesha kufanya hivi ni elimu, watambuzi. Kama wewe vile ambavyo umepata elimu watengeneza ndege, umepata elimu watengeneza meli, umepata elimu watengeneza simu. Fikiria mwanadamu alikaa akawaza akatengeneza kitu kinaitwa YouTube. Na ni mwanadamu tu katengeneza, japokuwa pia mimi nasema waliounda haya mambo ya YouTube, Facebook wana marohani. Naam, of course wamewezeshwa na marohani kufanya haya masala, lakini si mwanadamu. Why jini mwenyewe hashindwe kuwaza? Kwa hiyo pia ikiwa elimu hii inatufahamisha, mimi na rekodi hapa na inawafikia watu duniani. Mimi sasa hivi ninapozungumza niko Dar es Salaam, tena niko Ilala, manispaa ya Ilala, Dar es Salaam, Tanzania. Lakini inawezekana wewe uko Kenya, wewe uko Uganda, wewe uko Oman, wewe uko Saudia, aidha wewe uko Marekani, popote utakapokuwepo, wallahi, Dubai na kwingineko. Kwa nini ujumbe huu unakufikia? Kuna watu walikaa wakatengeneza kitu kinaitwa YouTube au kitu kinaitwa Google, waka apply humu ndani ma YouTube, waka apply ma Facebook, ma TikTok, na kila mwaka wanatolea mitandao mipya, pana ma Snapchat. Wanadamu. Kwa hiyo nini? Mwanadamu kasoma kidogo akakaka afikiria. Hasa kama mwanadamu alisoma akapata elimu, basi huyo jini ana elimu automatically. So anaweza akatumia dakika 2 kutoka hapa Tanzania na kufika Nairobi. Dakika 2 tu au sekunde 1. Lawezekana, wallahi billahi alaik, lawezekana kabisa. Fu, amefika huko. Elimu. Na elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho. Ni watu wamekaa wakaliona hili. Kwa hiyo elimu ya jini inamfanya kutofautisha, yani elimu yake namba moja inampa nguvu, tukamwona kwamba ni kiumbe hatari, akafanya makubwa na tofauti katika ulimwengu, watu wote tukaweza kushangaa. Naam kabisa. Ndawapeni visa viwili maarufu kabisa, na hivi nimeviona mimi katika macho yangu. Nimeviona mimi katika macho ya kwangu. Mimi kama mimi, sitaki niseme urongo. Mimi nilicheki kufuatwa siku moja, na rafiki yangu akasema, Alhabibi, nakuhitaji. Akaniambia, bwana, mimi nina mzee wangu amefariki, lakini alikuwa ni mtabibu. Na mimi huyo mzee hata historia yake nilikuwa nikiipata, lakini sikuwaza kumtafuta wala kuna naye, nilikuwa nikisikia historia yake. Sasa mwanae kanifuata akasema, na mzee wangu amefariki, lakini kaacha vitabu ambavyo sisi tunaviogopa hivi vitabu. Tunaviogopa hivi vitabu na kwa hiyo tunataka tukupatie vitabu sababu tumeona watu wengi wakikufuata na kuelezea shida zao, kana una mambo una hizi elimu za hizi masala. Kanipatia kile kitabu, nikakuta kuna ibara zimeandikwa kwenye vile vitabu. Kuna ibara zimeandikwa, lakini zile ibara mimi nilivyokuwa nikizisoma nikasema, tunadanganyana, huu urongo, haiwezekani. Na hata nikisema nikusomee hizi ibara au nikwambie kiliandikwa nini, na wewe pia hutoamini. Niliona imeandikwa hivi kwa lugha nyingine, lakini imeandikwa kwamba eti ukitaka, yani kama wewe ni mganga, umejua na mgonjwa amekuelezea shida zake, alafu shida zake yani ukaona dawa zake huna dawa zake, yani shida ambayo yani hata hujui umemfanyaje, ama umemfanyia madawa mengi alafu imeshindikanika, haponi, hapoi. Imeelezwa kwamba eti ukipata taarifa kama pana mtabibu mmoja maarufu au alishawahi kuwa maarufu, kwa mfano Sheikh Yahya Hussein rahimahullah, Allah amrehemu, au leo Al-Habibi amefariki, mkasema Al-Habibi alikuwa ni mtu hatari wa mambo ya marohani bwana, alikuwa ni mtu hatari sana, sasa amekufa. Wewe akakujia mtu labda wewe ni mtabibu, akakujia mtu ana shida za kimarohani, wewe ukashindwa kumtibia, lakini ukakumbuka kwamba kuna marehemu Al-Habibi, Mwenyezi Mungu anipatie mwisho mwema, kwamba alikuwa amebobea kwenye mambo ya kimarohani. Hasa imeandikwa eti ukitaka kwenda kuchukua dawa kwa yule marehemu ambaye kalala pale, ukaenda kwenye kaburi lake ukazungumza maneno fulani, anasema utakapolala usiku utamuota yule marehemu amekujia. Atakapokujia atakueleza dawa ya kumtibia yule ambaye kakujia, ambaye anakushinda kumtibia. Sikuamini, nikasema kwanza inanitoa katika tauhidi mambo haya. Lakini wallah billah alaikum, mimi nikajaribu nikasema haiwezekani, mimi ni mtu wa practical, mimi ni mtu wa laboratory, mtu wa maabara kuangalia angalia. Mimi ni mtu wa practical, lazima niweze kuangalia. Nikajaribu na nikaona kweli maneno yako safi kabisa. Lakini nikatafuta source kwamba sasa nini kimewezesha hichi, nini kimewezesha hichi? Aha. Nikapata kumbe yule ana viumbe, na alipokufa hata kama miaka 2000 iliyopita, miaka 3000, si kwamba viumbe wake walikufa. Wanafahamu uzuri. Kwa hiyo katika hilo kuna 95% za kufaulu, 5% za kufeli. Kwa hiyo ukifanya hivyo watakuja wale viumbe watasema, aha, huyu bwana alikuwa anafanya hivi na hivi, utapata tiba zilivyo. Kwa hiyo nikaona kwamba elimu bahari, kwamba ikiwa tu hii elimu aliandika mtu humu, tena kafundishwa na walimu wake, kaiandika tu, au viumbe watakuwaje? Hii ni kisa cha kwanza, sijui kama mnifahamu uzuri. Kisa cha pili, palikuwa pana mzee mmoja alikuwa ni mtabibu, lakini alichezea chezea maisha yake. Kipindi amekuwa tabibu alienda sana nchi za Ulaya, akafanya kazi, kalipo mipesa mingi, lakini akawa ni mtu wa anasa anasa. Na si vizuri kumsema marehemu ambaye amekufa kwa ubaya, lakini Mwenyezi Mungu nasema katika njia ya ibra, mazingatio. Alikuwa ni mtu wa anasa, kalipo mabilioni ya pesa, mtu wa anasa anasa. Baadaye umri umeenda, na hata akiitwa njoo Ulaya tufanye kazi hawezi. Umri ushaenda, hawezi kurukaruka. Ikabidi ajilizikie tu akae na maisha yake. Lakini alikuwa ni ana ujuzi mkubwa sana. Miongoni mwa ujuzi wake ilikuwa anapaa kama ndege, anapeperuka, na hili mimi nimeliona kwa macho yangu, sikusimuliwa. Yani haya nayokuambia nimeona. Anapaa kama ndege. Kama ndege anapaa. Hasa alikuwa akihitaji pesa fulani, kuna kiasi cha pesa alikuwa akikihitaji. Alikuwa akikihitaji baadhi ya kiasi cha pesa. Mimi nikasema hii kiasi cha pesa nakupatia, lakini bwana mimi nipatie vitabu, nipatie vitabu vyako. Pana vitabu ambavyo wameviandika sijapatapo kuona. Yaani kaviandika kwa lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu. Sijapatapo kuona vitabu kama hivyo. Sijapata kuona hata vitabu ambavyo nimewahi kusoma vya tiba. Kuna miongoni mwa madini mazito yameandikwa kuitawala dunia, mambo ya nini. Yaani bwana yule bwana amefariki sasa, lakini Allah amrehemu huko aliko. Yaani yule bwana amemaliza elimu. Lakini mbaya zaidi kwamba unajua, ndio maana nasema siku zote alishindwa kuipambanua elimu yake. Yaani mbaya na nzuri akaishika. Mbaya na nzuri. Na miongoni mwa maajabu makubwa yamejitokeza kipindi kafa. Mimi nimwambia mzee, wewe wakosea, hizi elimu zako zipambanue, nzuri zichukue zikusaidie, hizi mbaya achana nazo. Hakuwahi sikia. Hasa nimechukua vile vitabu vyake, nimepitia, nimeona pana elimu kubwa, nikaenda kumwambia basi mzee, mimi nataka nikuone ukipaa. Wasema wewe unaweza kupaa? Akasema naam, naweza kupaa mimi. Ndio. Na akasema haya, paa tukuone. Alipaa kama njiwa. Ikafika sehemu akadondoka, akateguka kiuno chake hicho. Akasema katika masharti, miongoni mwa masharti ambayo nimeambiwa na viumbe wangu kwamba nisifumbue macho nikiwa na pasa, nimefumbua macho nimedondoka. Nikawa ni mwanzo mara kaumwa umwa kaumwa umwa kaumwa umwa mara operation wala waalam. Hasa haya mawili mimi nimeona, nikaona kwamba hawa viumbe wamepewa elimu kubwa sana. Wamepewa elimu miongoni mwa elimu kubwa, na ukilikataa hili wewe na ubishi wako. Lakini mimi Alhabibi nakiri Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawapa majini elimu kubwa. Na tukiacha ubishi tutafaidika nayo kama binadamu, lakini tukileta yale mambo ya unafiki unafiki, maana sema ni unafiki, unajifanya wewe kwamba hamna kitu kama hichi, hakuna. Wewe na tauhidi yako wewe ya. Wewe na tauhidi utakuwa umesema tauhidi kumpita jini ambaye unapomzungumzia huyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yeye kamuona kwa macho yake, au kipindi huyo Ibn Taymiyyah yupo, yeye ulimwenguni yumo. Huyo unaposema Sheikh Ibn Baz kasoma kwake, kasoma kwake, kasoma kwake, kasoma. Sasa hasa nakumbuka nilikuwa nasoma sehemu moja. Mimi napenda nitoe visa. Nilikuwa nikisoma sehemu moja. Tukapata mgeni, kama mnamfahamu Sheikh anaitwa Sheikh nani?
Sheikh yupo USA Marekani, anaitwa Sheikh Songoro. Sheikh Songoro alikuja kututembelea kipindi tunasoma mambo ya dini, akatusimulia kisa kimoja. Akasema kipindi wasoma kwa al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala, alishakujitokeza kijana kwamba katika wale wanafunzi ambao wako boarding wanasoma dini, ilipokuwa usiku wapo katika dormitory, yani kule bwenini, alikuwa akiwaambia wenzake kwamba zimeni taa, mimi nataka kulala, zimeni taa. Wakasema hatuwezi tukazima taa, wewe ni nani? Yani room nzima ili sisi tunapiga story, tunafanya shughuli zetu, tuzime taa kisa wewe ama room kama wewe ni mchumba sijui maneno ya vijana, nenda kwa watu wadogo kalale huko. Akasema mnazima taa, mzimi taa. Bana hatuzimi, fanya unachotaka. Basi yule kakaa pale kitandani akanyosha mkono wake ukawa mrefu mpaka kwenye ile switch akazima. Basi watu wote wakakimbia dom mzima wakatoka nje. Mimi sikuwa naamini kipindi shehe anatuhadisia na anasema na yeye alikuwepo katika hilo room. Hata sikumwamini, kwa naona huyu bwana anaongea pumba. Kipindi hicho sijaingia katika mambo ya tiba. Ibn Baz Sheikh akamuita kwamba asubuhi kwamba bwana wewe ni binadamu au jini? Akakaa kimya. Akamuuliza mpaka mara ya tatu, mara ya nne akasema nakuapiza kwa jina la Mungu wewe ni binadamu au jini? Akasema wala mimi jini. Akajisemea kwamba yeye ni jini. Akasema basi nakuomba kwamba kama unataka kusoma fuata sheria za kibinadamu, usifuate sheria za kijini. Hasa tutaulizana madha huyu jini alienda kusoma kwa binadamu, na mimi nawaambia kwamba majini wana elimu kubwa kupita nini? Kupita binadamu. Madha, kwa nini? Ni kwamba pana baadhi ya binadamu na ndo hawa watu wenye marohani, wao wanatukuzwa na majini na elimu zao. Kwa wale viumbe waliobeba wana elimu, tukimtua rohani mmoja tuchukua hata majini hata bilioni 10 au majini hata trilioni 10, ndo elimu zao tuzikusanye tumpe rohani huyu mmoja. Tena hao majini ambao wameishi hata miaka milioni, hao tumpatie rohani huyu mmoja. Ndio maana uwezo kaniambia mtu kama Sheikh Fauzani pale au Sheikh huyo Sheikh Ibn Baz ama Sheikh nani, hawana marohani, hawapo, hakuna Sheikh. Hawa wana vitu vizito, na ndio maana hawapo nini ukuti wa mambo ya radi sijui. Yani sisi wenye hizi elimu hizi ndogo ndogo ndio tunakaa tukisemana semana, tukitupiana radi. Rududi yamekuwa ndo maisha ya mashehe zetu. Rududi hawafundishi watu, wao ni kuradiana, kutukanana, kuoneshana umwamba. Mimi nimesoma kupita wewe akhi, leo soma jitambi ya ikhwana. Kwa hiyo haya masala tu tuseme kwamba ndo yapo saizi, yani njaa imekuwa kubwa sana kupita watu ambao kuwafundisha watu. Kwa hiyo la mwanzo ambalo jini humpa anapata ufalme kupitia hilo ni elimu, elimu aliyopewa. Elimu aliyopewa. Lakini la pili ambalo jini katupita sisi linampa umwamba ni kwamba baba yao wa hao majini Ibilisi ni miongoni mwa viumbe ambao vimewahi kuzungumza na Mwenyezi Mungu ana kwa ana. Ibilisi kazungumza na Allah. Hasa hilo nalo najua hata leo ikitokea pana sehemu moja nilienda nikakuta mzee mmoja akapiga picha na Rais Kikwete kaweka pale. Hasa ile hata watoto wake wajukuu zake inawapa umwamba kwa baba yetu alikuwa anafanya kazi na nani? Na Kikwete, muona picha yake akapiga pale sebuleni. Kwa hiyo hata majini pia nayo inawapa ufalme. Wafikiria ongea na Allah afu hivi hivi tu. Hakuna ya akhi. Lazima at least ukizungumza na mtu ananukia, lazima na wewe utanukia nukia. Ya akhi ndio hivyo. Ukizungumza na mwenye hela na wewe utapata 100 100 100 200 utazipata pata. Kwa hiyo hata hili linawapa nguvu majini. Hili linawapa nguvu majini. Wallahi billahi alaikum. Lakini lingine la tatu ambalo pia haya mawili sizungumzie sana kutokana na wakati wangu sasa umekuwa mdogo. Hili la tatu ambalo pia linawapa nguvu hawa viumbe kwamba sisi tumekuwa wao hatuwaoni alafu wao wanatuona. Lakini pia sio kwamba ndo haiwezekani kuwaona. Waweza kuwaona, lakini kwa yule mwenye elimu na mwenye kuweza ataweza kuwaona hawa viumbe. Kwa hiyo kwa haya machache mimi niseme min alladhina yastami'una alqawla fayaktubuna hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadith al HABIBY YAHYA.